Mama, asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Hali yako?
Nashukuru.
Huyu rafiki yangu nishawahi kukushughulikia.
Naam. Ndio.
Vipi mwanzo matokeo yako?
Naendelea vizuri.
Miezi mingapi au mwaka ama vipi?
Muda mrefu sana.
Miaka mingapi?
Hata sijui mwaka na nafikiri hivi.
Mwaka na anaambia matokeo.
Naona. Nikaendelea vizuri.
Waendelea vizuri.
Naam.
Vipi kuhusu mama mzazi?
Mzazi alipita.
Alipita.
Hata yule msichana yule pia naye alipita, wote wawili.
Yule alikuwa akimtizama mama. Tutazungumza. Sikuwahi kumtibu mimi, au sio?
Yuko hai.
Nilimpima tu. Nikakwambia tiba haiwezekani.
Ndio.
Wakumbuka? Kazi yangu nifahamu mimi. Inshallah takuuliza zaidi.
Aisha.
Pole inshallah.
Aisha poa.
Haya mama, wakaribishwa hapa.
Naam.
Hii ndio hospitali yangu. Ngoja kidogo.
Msichana pia.
Haya mama, wakaribishwa hospitali yangu na ustadhi amekuleta hapa. Ha? Amekuleta na nielezee kuna tatizo gani?
Tatizo kijana wangu huyo.
Inua sauti.
Tatizo kijana wangu huyo ana ugonjwa wa kifafa.
Aha.
Lakini kifafa chake ni cha usiku kama yuko usingizini. Akilala usingizi mzito kitakuja kitamvamia, atapapatika, akija akiamka ndio walala sana zaidi sana. Alafu kitarudi tena.
Kurejea tena wakati huo wakati aha.
Huo huo usiku huo huo kama saa 4 za usiku, basi atalala malize kama saa 2, alafu tena kitarudi tena. Basi atapapatika papatike tena, akiamka vile tena amka na vita.
Vita mfano.
Vita menyana, henuka, vita menyano, ashikwe, aregeshwe, ashikwe. Basi pale huwa nafahamu huwa hana, lakini huwa na vita sana. Kabla ya hapo mimi nilimpeleka hospitali
Miaka mingapi iliyopita?
kama miaka 1.5.
Kwa ufupi kifafa chake cha muda gani?
Naona kina kama miaka 2.
Kabla ya miaka miwili mambo hayo hana.
Huyu nikimzaa nafikiri kama alimzaa ni mgonjwa, lakini akatibiwa alafu akapoa.
Maradhi gani ulipomzaa?
Naam.
Ulipomzaa alikuwa mgonjwa maradhi gani?
Alikuwa ya kugutuka.
Kupuputuka maana yake nini?
Yani kushtuka shtuka hivi.
Lakini hafanyi vile alivyokuwa akifanya.
Alikuwa afanye vile. Nikampeleka hospitali basi akatibiwa akawa mzima.
Aha.
Akatembea.
Aha.
Alipotembea akaja akashikwa, tunasema ni ugonjwa wa ndege, akaanguka. Alipoanguka akamrejesha hospitali.
Muda gani huo sasa? Kipindi gani?
Sasa hiyo ni kitambo kabla hata hajafika hivi.
Kama miaka yake mingapi?
Kama miaka yake alikuwa kama miaka 2 na mitatu na nusu hivi.
Endelea.
Mitatu na nusu.
Sasa ugonjwa wa ndege ni ugonjwa gani wa ndege? Nifahamishe. Na ndege yenyewe ni ndege yupi?
Watu husema kuna ugonjwa wa ndege ule wa kushtuka ule.
Okay, lakini hakuna ndege alionekana.
Hakuna ndege alionekana.
Haya, sawa. Kwa hivyo kushtuka kwake ni nitasema kifafa ama?
Nitasema ni kifafa.
Kwa
Akiwa na miaka kama 5 hivi kikarudi ndio nikapeleka tena hospitali.
hebu nipe mfano wa kifafa chake. Yuanguka na kujipeta na kutoa mapovu ama ni vipi?
Mapovu hajatoa lakini upeta.
Aha. Na kwa muda gani?
Upeta kabisa tena akapeta na mdomo akawa yuwatafuna.
Sawa sawa, nakubali. Ulimi sio?
Ulimi.
Kwa alipokuwa umri wa miaka 3.
Alikuwa kama miaka 3.
Sawa. Kisha akatibiwa.
Akapona.
Akapona.
Akaja akakaa tena kama miaka 5 akatibiwa tena.
Tiba gani ameipata?
Hospitali.
Madawa.
Madawa tu hospitali.
Aha.
Akapona. Akakaa kama miaka, akawa sasa huenda darasa la 7 tamu ya kwanza. Akawa barobaro mkubwa.
Sana.
Ile tamu ya kwanza, tamu ya mwisho kikarudi tena klasi ya 7. Sasa akafanya mtihani wake klasi cha 8 pia hakufanya vizuri. Sasa mpaka hivi mimi bado ndaambiwa.
Okay, so miaka yake sasa.
Huwa na miaka 16 sasa hivi.
Sawa. Toka siku hiyo mpaka sasa kila wiki inamshika.
Zile dawa hospitali ambazo nilimpatia, ambayo alipawa zile dawa ndio naona akiacha tu kidogo, yani kila siku kila siku.
Akiacha.
Akiacha zile dawa. Alipotibiwa zile dawa mimi niliona zile dawa za kuponesha lakini za kupunguza tu maumivu. Akiziacha tu.
Na akitumia haanguki.
Haanguki. Lakini akiziacha tu.
Toka lini hajaanguka?
Kwa muda huu. Nafikiri na siku 2.
Ina maana kabla siku 2 dawa ulikuwa humpi?
Zile dawa akifanya vile ndio nampatia moja punguza maumivu. Lakini
Twazungumza kumshika kifafa, ukaniambia akitumia haanguki. Nikakwambia mara mwisho kwamba kuanguka unaambia ni juzi. Sasa ina maana kabla ya juzi ulikuwa hatumii dawa?
Nilikuwa hatumii.
Kwa nini
Lakini kuna dawa nyingine ya herbal ambayo nilikuwa nampa.
Kwa nini zilikuwa zikimfaa ukawa humpi tena? Sababu ni nini? Umesema hapa Kwamba ukimpa dawa haanguki, akiacha ataanguka. Mbona mmwatisha?
Mwenzangu namwachisha kwa kuwa zile dawa sio ni kama zamsaidia na ziko ghali.
Kivipi? Sasa zote mbili sababu ama ni moja katika hizo sababu? Ni kwamba hazimsaidii ama kwa sababu ni ghali huwezi
Na zile dawa ambazo atumie mpaka umri wake
mpaka umri wake umaanisha nini? Mpaka kufa kwake, umri wake wote yani, zile za kifafa.
anavyoishi.
Kisha wewe ukaamulia vipi?
Kabla ya hapo mimi nilikuwa watumia dawa za herbal.
Okay, na sababu alikuwa haanguki.
Yuanguka kama mwezi mara mbili ama mara tatu.
Okay, na za hospitali.
Haanguki kabisa, lakini akija kiacha tu kama sina pesa yeye basi atapapatika.
Sasa maamuzi yako hapo yakasimama vipi?
Mimi nilitafuta usaidizi.
Maamuzi yako kabla ya kuja hapa ukamwamulia vipi katika kutumia dawa kwake?
Mamu. Naamulia mimi nataka atumie dawa hapo, sitaki dawa za kwati za mpunguza maumivu.
Aha, ndio lengo lako sasa.
Ndio lengo langu.
Sasa na zile za herbals umeacha? Nasema zile dawa za herbals umeziacha, mbona umewasubiri subiri unakita?
Zile dawa za herbal zile hizo pia huwa zataka pesa.
Aha. Okay. Kwa hivyo za herbals zataka pesa, hizi za madaktari zataka pesa.
Zataka pesa.
Sasa kwa kwangu ni bure, sio?
Kwako si bure, lakini sasa mimi nataka akitumia dawa kama atapoa, si atumia dawa ya kupunguza maumivu.
Ashakuelewa. Ili kwamba iendelea tu, awe anaishi na madawa. Hutaki hilo, wataka awe anakula chakula tu, yuko vizuri.
Kwa muda kama zitamponesha, alhamdulillah.
Maneno yako mazuri sana, na ndivyo inavyotakikana kwa hakika, sababu binadamu hakuishi kula madawa milele, ameishi kula chakula, sio madawa.
Ndio.
Kwa hivyo lengo lako ni zuri, lengo lako ni zuri. Kijana, waitwaje?
Naam. Ibrahim.
Naam, waitwa Ibrahim.
Ibrahim. Naam.
Wakati ukisikia kifafa yataka kuja, wahisi nini hapa kwenye kifua?
Hapa kwenye kifua. Hapa kwenye kifua hapanisumbui. Kwenye kichwa ndio panisumbua.
Wahisi nini kwenye kichwa?
Kwenye kichwa. Huwa yani nahisi kichwa yani chaniuma alafu nasikia kisunzi.
Aha. Hapo usikii chochote katika kifua?
Katika kifua sisikii kitu.
Wasikia kichwa cha bana kabla hujaanguka hapo, kisha ndio unaanguka, ama ni vipi?
Huwa niko usingizini mimi mwenyewe.
Hata hajua yuko wapi, huwa yuko singizini.
Kwa hivyo mama, mchana haanguki, yuko sawa kabisa siku zote, miaka yote.
Naam. Yuko sawa mchana. Miaka yote, lakini wakati alikuwa hajatumia dawa hospitali ndio yuanza, ndio kwa hata saa nyingine atafanya hivi.
Mchana hiyo.
Mchana ukimuuliza kwambia afanya tu hivi, anguke akapapatika. Alafu akishtuka hivi yuko kambe huwa analala. Alikuwa haanguki mchana. Lakini ikifika magharibi tu huwa shamaka.
Kuna kitu hapo.
Sijui tutalala vipi, sijui
Kuna kitu hapo. Hujamaliza maneno yako.
Naam.
Usema ikifika magharibi huwa nini?
Najua jua lishaingia la usiku na yeye akishalala tu.
Kwa hivyo kwa ufupi akilala, sio ikiingia magharibi.
Akilala. Akilala.
Akilala. Na hiyo baada ya muda gani akilala ndio yaanza mambo haya?
Saa ingine huanza saa 4 usiku ama atalala saa 9. Basi mpaka kutang'ara.
Yalala na nani yeye?
Ana kitanda chake, lakini mpaka yabidi sasa niko naye mimi chumbani kwangu. Yeye yuko pale, mimi niko hapa.
Kwa hivyo shule hakufaulu
Shule hakufaulu.
ni darasa ngapi ilikuwa?
Huyu alikuwa yuwafanya 8 pia hakufaulu, nilipeleka tu form 1.
Kwa sababu ya shida zake zile za kifafa.
Kwa sababu ya shida zake.
Sasa hivi anatumia madawa. Dawa gani unazo hapa?
Nazo za hospitali.
Nafurahi ukinionyesha, nitafurahi sana. Ngoja nivae gloves. Anionyeshe mama.
Alafu bwana
Nitolee.
huyu yani ashapapatika vile, alafu utapika sana.
Baada ya kifafa ama
Baada ya kifafa shainuka, atatapika sana.
Aha.
Tena iwatapika mpaka tambariki.
Okay.
Ukimuuliza kwambia kichwa sehemu hizi cha muuma.
Okay. Hii ndio dawa ya kwanza. Bila shaka kile anachotia mdomoni ni uzuri nione. Aitwa Ibrahim, sio? Fungua tuone.
Ndio hapo.
Sasa niambie ni nini mama?
Hiyo huwa nachemsha maji ya moto alafu natwaa nusu kijiko na koroga, ikishapoa iwana.
Na hayo maji size gani?
Nusu kikombe kile cha.
Sasa hii ni nini?
Hiyo ni dawa lakini haina label.
Ununua wapi?
Kuna bwana ndiye huwa yuko akiniletea.
Sawa, hakukwambia hii ni nini haswa ndani?
Hakuniambia.
Wewe hukuwahi kumuuliza, wamlisha tu mtoto la si uzuri umwambie basi ni nini hii?
Hakuniambia.
Harufu yake
Harufu yake iko tu
kama harufu ya nini?
kama harufu ya nini? Hata siwezi kukuelezea, labda naye mwenzangu uisikize.
Hebu nuka ndugu yangu.
Iko kama harufu ya vumbi vumbi hivi, haieleweki yani.
Kama pilipili sijui hoho kwa mbali.
Kama pilipili ile nyeusi ile.
Pilipili.
Wanasema sijui ni mchanganyikano wa madawa, sijui ni madawa gani.
Sasa wampatia hii na zile dawa ama hii peke yake am vipi yani, kwa sababu unazo na hii yeye anatumia.
Hii umpatia kama hiyo kutokea juzi, ana siku mbili. Hii umpatia, lakini akija akianguka nampa tembe moja.
Chunga miguu yako sikanyage kule. Miguu yako sikanyage kule.
Usikanyage. Akianguka mimi nampa tembe moja yeye hospitali, yani wapunguza maumivu kama vile headaches.
Hii ni headache kwani hiyo tembe?
Hii ya nini? Ya kifafa.
Ni headache ama ni ya kifafa?
Nafikiri hatujaelewana. Nakwambia hii nampa asubuhi na jioni.
Aha.
Lakini akianguka namtolea dawa yake ya kifafa tembe moja nampa. Sababu alinipa hii, aliniambia hii dawa haiwezi kupoza leo na kesho. Inachukua hata miaka 3.
Aha. Sasa ndio wanaelezea kwa makini. Sawa. Kwa hivyo wampa hii, wampa na ile. Ama sio?
Kama yuko okay namuendeleza hii. Lakini akianguka ndo nampa.
Aha. Okay, sawa sawa. Shakuelewa. Na huyu bwana ni ana mtu wa madawa madawa kwa wingi mingi ama?
Ni mtu wa madawa kwa wingi.
Sawa. Haya, sasa swali lako. Asante, umenieleza vizuri mama. Nashukuru sana. Sasa umekuja kwangu.
Nimekuja kwa
Sasa niambie, alikwambia nini huyu rafiki yangu hapa ambaye niliwahi kumtibu? Alitibiwa kwingine hakutibika, kaja kwangu nikamshughulikia.
huyu bwana nafikiri nilikwenda muona na maradhi yake, sababu nilikuwa nikisifiwa tu shemeji yangu wale wa mdogo wangu.
Ala.
Nilikwenda muona yale maradhi, nikaenda nikashika tama mpaka niliondoka sikuaga.
Aha.
Nikaja nikakaa sasa mimi na shida za huyo, akaja akamwambia mkewe, kwani usimwambie shemegi nimpeleke kule nilikokwenda mimi kwa yule bwana? Sababu huyu bwana, sababu asema yeye naye alizunguka muda mrefu na alizunguka kweli, ambaye shemegi yangu mimi namuelewa.
Nani asema sasa? Aha.
Nikamwambia ngoja siku moja nitajita.
Sasa yeye ndo akwambia wewe, sijafahamu hapo.
Yeye akamwambia mkewe, sio mwambie shemegi nimpeleke yule mtoto kwa yule bwana akamuone, amueleze shida zake naye.
Kuwa aha. Aha.
Nikamwambia nitajitolea siku moja nitakwenda naye.
Aha.
Sasa nilipomwona wakati wa maradhi yake alafu akaja kwako, mimi nina muda, alhamdulillah, namuona yuko sawa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Aha. Kwani umeona tofauti gani kabla na kisha baadaye ukamwona yuko sawa? Umeona mwanzo alikuwa vipi na baadaye yuko vipi?
Huyu bwana alikuwa kwanza sijui kama ni maisha, sababu alikuwa kwa amevimba.
Mhm.
Alafu na yale maradhi nao nilikwenda mshuhudia nikamuona hivi vile anavyobebana na yale maradhi vile alikuwa yuugua, nilimuona sababu.
Mhm. Mhm.
Ndo akanielezea, ndo akamuelezea mkewe.
Twazungumza mimi na wewe kumuona huyu.
Mimi kumuona huyu.
Yale maradhi ulikuwa ukiyaona. Baada ya muda ikawa hujapitia.
Nilimuona yeye. Sija.
Baada ya hapo
Baada ya hapo sijapitia.
sasa ulipopita kisha ukaja
Nilipopita paka leo nikimuuliza niambie mimi na muda kutoka nilipokwenda tibiwa.
nazungumza ile tofauti jicho lako wewe kumuona. Ulikuwa ukiketi ukimuona akifanya kama yale maradhi yake.
Kumuona. Yale maradhi yake.
Ushaketi naye kwa muda ule ulioketi kama zamani ukaona yale maradhi hakuna.
Shaketi naye.
Ukaona hakuna.
Naona hakuna, endelea vizuri.
Kwa hivyo umeona kuna tofauti.
Tofauti iko yuendelea vizuri. Tofauti iko yuendelea vizuri.
Sasa ndo akakwambia uje. Kwa hivyo mkewe ni ndugu yako, mdogo wako.
Mdogo wangu.
Haya, umefika na unjieleza vizuri na kijana.
Nafika.
Una la kuongezea kwa kuhusu mtoto labda umesahau?
La ziada mimi naona sina, na kusikiza wewe.
Kijana pia na wewe nakusikiza. Kuna kitu labda mama amesahau kueleza ama wewe hujawahi kumweleza mama. Hebu tuelezee sasa, maana nikijua kila kitu ni uzuri. Chochote unachohisi labda kwenye mwili mama hujawahi kumwambia ama hujawahi kumwambia mtu, maanake ukiniambia yote mimi nitajua namna kushughulikia kwa uwezo wa Allah.
Mimi yangu sina la ziada, lakini lile naloliomba, namwomba Mwenyezi Mungu yani anijalie mimi nipone.
Naam. Aha. Aha. Naam. Inshallah utapona. Inshallah. Inshallah itakuwa. Miaka yako?
16.
16. Sawa. Sasa iko form ngapi mama?
Yuko form 1 enda form 2 mwaka ujao, Mungu akipenda.
Vipi form 1 ameendelea vizuri ama bado ikawa nashikika shikika, sio?
Hakuendelea vizuri kusema kweli. Hakuendelea vizuri.
Kifafa.
Kifafa. Ananisifia mwalimu wa madrasa peke yake. Asema Ibra akimpa msahafu yeye wasoma bila wasiwasi. Lakini skuli kule yale mambo mambo labda ndio.
Yani kwa Qurani iko vizuri.
Yuko vizuri.
Mashaallah. Umefika mpaka wapi?
Mimi sahii kwenye Qur'ani nahifadhi ile hifdhul, yani ya juzu ya Tabaraka.
Kuhifadhi. Hebu nisomee kidogo.
Tabarakalladhi biyadihi lmulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amal wa huwal azizul ghafur. Alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqi rahman min tafawutin farjil basar hal tara min futur.
Mashaallah. Jazakallah khair. Nimefahamu mama, nimemsikia. Sasa mama,
Naam.
wacha niweke video chini, taanze kidogo kushughulika na yeye kidogo. Okay?
Inshallah.
Jazakallah khair, asante. Nilikuwa ninasahau kidogo kuuliza kuhusu, je, mwanayo ashawahi kupelekwa kwa maustadhi au kwa walimu kusomewa? Ashawahi mama?
Nishawahi kupeleka kusomea.
Sawa. Katika ukiwapeleka baadhi ya hao maustadhi, anaambiwa na shida gani mwanayo?
Wale maustadi wengi huwa hawasemi, wao wamsomea tu, wasema kama kitu kitatoka. Sasa sijui kitu gani.
Mama niweke wazi, unampeleka kwa maustadhi, anaambiwa shida yake ni nini?
Huwa anasema sihiri.
Sihiri ya nini? Hebu nifafanulie vile alivyokuambia.
Hapo ndo mimi sikuiuliza sihiri gani. Waniambia tu huwa sihiri.
Wataka niambia tu kwenda kwa mustadhi, mwanangu mgonjwa, ukaelezea baada ya kifafa, kwamba ni siri, kwisha. Ni hivyo tu.
Waniambia hivyo tu. Alafu wamsomee.
Hawakufafanuliwa akakwambia haswa huyu shida yake nini? Siri ni vipi? Mimi hapo
Sikupata mtu kusema kweli akafafanulia, mimi nikamuelewa. Mimi ananiambia siri, siri basi, siri tu.
yani wewe mama mwampeleka mwanayo, ukiambia huyu amfanywa siri, hukuwa na hamu kuuliza siri ya nini hiyo? Hukuwahi kuuliza?
Sikuuliza kusema kweli.
Hukuuliza. Labda mtoto wako atakumbuka. Unaambiwa nini na maustadhi?
Wale maustadhi, wale maustadhi mi mwenyewe pia kwani siwaelewi, lakini kitu ambacho kwani nakijua kama kule kusema yani kama sijui jini,
Inua sauti kidogo. Naam. Aha. Jini wa nini?
hata sijui mimi mwenyewe.
Unasema jini. Mama, ushapeleka kwa maustadhi wangapi?
Nipeleka kama watatu hivi.
Na wote wanasema hivyo hivyo.
Wasema siri.
Siri ama sihiri?
Sihiri.
Maana sihiri ni uchawi, sio? Kufanywa uchawi.
Mchawi.
Hukuwa na hamu kuuliza uchawi huu ni upi? Basi mimi nakuuliza mama, naona kama wazuia zuia mambo, hutaki kusema.
Sikuuliza. Wao waniambia tu ni sihiri na sihiri kama hivyo alivyosema mwenyewe, ambaye ni jini. Sijui jini mchafu. Sasa vile akimsomea sema huwa wajitenga.
Kisha
Si bado maradhi yako pale pale.
sawa, nishafahamu.
Sasa yeye akijitenga na mimi naona maradhi yako pale pale.
Sawa, sasa na mimi nakujibu ni maradhi, si mambo ya majini. Elewa?
Ndio.
Ni nini?
Maradhi.
Si mambo ya majini. Hii ni damu yake huchelewa kufika kwa ubongo, katika ubongo. Ushaelewa? Ukienda Zanzibar, nikienda Dar es Salaam, nikienda kwingine, nikienda Nairobi, nikienda utaambiwa msukumiziwa majini, si majini. Kwani akisomea Qur'ani anapandisha?
Wala.
Sawa basi, hivyo huna.
Mbishi.
Ni maradhi tu. Ushaelewa? Kwa hivyo ujue kwanza leo, usije ukaona una majini watembea ndani ya akili yako majini. Hapana, ni maradhi tu. Kama mtu kwa na homa, mwingine kibawasili, wengine harisha, wengine mikojo yako hivi, wengine ushafahamu, wengine tumbo alsa, na wewe ni hiyo kifafa. Haingiani na masala majini, maradhi hayo nayajua sana, nashatibu baadhi ya Ya watu.
Ndio.
Sawa? Wacha tukupime pime tuendelee mbele na tiba. Sawa? Takuja kuchukua history yako mbeleni ikiwa bado mtaendelea na mimi.
Hata niko na karatasi zake za daktari hapa. Sija kuonesha.
Nionyeshe. Asante sana.
Nakuonesha mambo mengine hata alikuwa na
Naam, asante sana.
Na karatasi zake za daktari akitibiwa kulazwa.
Asante sana. Ni Jocham. Okay, ni kuhusu, hebu isimamishe karatasi vizuri, nitaka kuangalia rekodi yake. Nataka asante sana. Hii ni peji ya pili, simamishe vizuri. Inue. Asante. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Habari asubuhi.
Alhamdulillah.
Sasa ni saa 4 na robo.
Naam.
Okay, mumekuja kwa tiba Ibrahim.
Ndiyo.
Niambie toka toke hapa ni siku ngapi?
Leo naona siku ya pili, ya tatu.
Leo ni siku ya nne.
Ya nne.
Leo ni siku ya nne.
Siku ya nne leo.
Naam. Alipotoka hapa mpaka leo siku ya nne, vipi matokeo yake?
Alipotoka hapa ndipo alipokwenda lala, akaamka akala chakula, akarudi akalala. Basi alilala mpaka saa 9 za usiku ndio kifafa kikarudi. Lakini akatulia, alafu akalala, akaamka vizuri asubuhi, alhamdulillah. Mpaka leo twashukuru.
Kwa hivyo siku nilipomtibu
hiyo siku uliyomtibu Akalala.
alikwenda nyumbani akalala. Mpaka saa ngapi akaamka?
Akaamka saa 1, yani aliamka saa 12 akala chakula, akarudi akalala.
Naam.
Ndipo alipolala sasa tukumwamsha tena, alilala mpaka saa 8 za usiku akaamka, akaamka na kifafa sasa.
Okay.
Akiliamka kikali kidogo hivi.
Aha.
Tena alipotulia alafu alilala mpaka asubuhi. Toyota.
Taa kwa nje.
Ya kuchaji leo. Yes, la.
Ite mulike.
Kwampata. Watu ndio mambo usingizi chemuchi.
Aje mimi naona kama wanielekezea mimi.
Kwamba tukani mtu wa hivi ama tukani mtu wa hivi hapo katikati.
Ile Ni mwangaza.
Keti tulie.
Ni mwangaza. Ni mwangaza.
Tia swala mkali. Swala mkali. Kuchajia.
Ng'ombe yale yale kabisa basi. Sitairusha. Taka nini? Kwa majibu ya ovyo. Hakika kwa lipeka sawa. Ni mwangaza.
Kwani mwisho. Kuchajiwa.
Ana mimi sioni. Kwa sawa.
Aha.
Lakini alipotulia alafu alilala mpaka asubuhi.
Kisha baada ya hapo mpaka leo.
Mpaka leo yuendelea vizuri.
Kwa hivyo ni siku ile ilipomshughulikia.
Siku ile ile aliyomshughulikia tu, hiyo siku moja aliyomshughulikia.
Nakuuliza swali.
Ndiyo.
Unasema kifafa yake inaweza kapita wiki asipate alafu akapata, ama ndani ya wiki lazima, ama ndani ya siku ngapi kisha lazima apate?
Ile wiki huwa kama mara mbili sasa.
Aha.
Wiki huwa mara mbili, wiki ikawa mara mbili.
Okay. Siku za nyuma uniambia kifafa yake ikawa ni afadhali wakati akishikwa na kifafa. Kabla ya tiba ilikuwa ikimshika na matatizo mengi.
Matatizo.
Baada ya tiba ikawa baadhi ya matatizo yaliondoka, yalipungua.
Yalipungua.
Na sasa hivi nilipomtibu mara ya mwisho siku 3 iliyopita, leo siku ya 4.
Leo siku ya 4.
Unasema imembana kama vile zamani ama ni vipi? Nitakufahamu hapo.
Yaani imembana kama dakika 3. Lakini alipoachiliwa kati ya usingizi sana, alipoamka akawa hakuwa na fujo. Aliamka toka yuko sawa.
Kwa hivyo kifafa yake haikuchukua muda mrefu.
Haikuchukua muda mrefu vile.
Na ile shida alizokuwa akizipata kabla ya tiba, kifafa kishashikwa na kifafa, kama unavyosema, huwa na shida gani vile?
Ilikuwa shida akiamka yuamenyana na watu, apiga kelele, lakini hizo zimeisha.
Aha.
Hizo zimeisha.
Kwa hivyo sasa hivi ni ile kifafa tu.
Ni ile kifafa tu, akiamka huwa yuko tuli tu, yuko kama kawaida.
Hebu nielezee kijana, huwa ni vipi kwa upande wako?
Huwa
Hivi mama anavyoeleza, kifafa kishakushika na ukimaliza.
Mimi huwa nikimaliza nasikia akuwa nikisikia kichwa cha niuma, lakini saa hii namshukuru Mwenyezi Mungu yani.
Hivi mara mwisho kilipokushika ukimaliza, kwa muda uliomaliza, hujui ni dakika ngapi, mama ndo ajuae. Lakini ikimaliza kichwa pia kikukuma.
Hakikuniuma.
Okay.
Hakikuniuma.
Na vile kikimshika mama, unasema akimaliza mbali kichwa kuuma na kutapika, sio?
Ndiyo. Lakini hatapiki siku hizi. Hiyo kitambo ndo alikuwa akitapika sana. Lakini kutoka alipoanza hii tiba hajatapika, wala akiamka huwa kichwa hakimuumi wala sikii kisunzi.
Na uendelea na pirika zake.
Uendelee.
Na kabla hii tiba ilikuwa vipi? Akishamaliza huwa vipi?
Alikuwa kabla ya tiba alikuwa akimaliza, alikuwa hiyo kifafa ikiisha basi hapo atamka na vita, atatapika siku nzima.
Siku nzima.
Siku nzima yeye huwa hali chakula yeye huwa mpaka yani atafutiwe dawa apawe ndio.
Uliwahi kuniambia hilo neno. Huwa chakula pia hukataa.
Hali chakula siku nzima.
Na baada hii kumshughulikia,
Alhamdulillah twashukuru. Hana hayo mambo yameisha yani.
Kwa hivyo shida iliyobakia ni
Ni kifafa tu ile ikija.
Na kifafa yenyewe inachukua muda vile vile ama imepungua?
Kama dakika 2. Inachukua kama dakika 2.
Na kabla ya tiba ilikuwa inachukua muda gani?
Inachukua, kinakuja, anatulia, analala, kinamrudia, atatulia, kitamrudia, yani siku nzima yote atashinda rovya rovya.
Kifafa.
Kifafa tu.
Hata kama ni mchana.
Hata kama ni mchana.
Oh, kwa hivyo zile imekata.
Hiyo imekata.
Akishaanguka alafu ndio basi.
Ndio basi.
Hakika ya maneno sio mama?
Hiyo imekata.
Okay. Basi wacha tumshughulikie tiba yake.
Matuombe Mwenyezi Mungu.
Sawa Ibrahim.
Sawa daktari.
Inshallah wacha tuanze tiba yako. Hakuna la kuongeza mama?
Sina la kuongeza.
Asante.
Waalaikum salam.
Hali ya leo?
Alhamdulillah.
Naambie maendeleo ya mtoto. Hebu nielezee toka atoke hapa siku 3 iliyopita, leo siku ya 4, sio?
Ndiyo.
Tiba yake ya ngapi? Leo?
Leo itakuwa ya tatu.
Leo itakuwa ya tatu. Mbili ashafanya. Hebu nielezee kuna mabadiliko gani ama hakuna mabadiliko, ama kuna ishara anzidia kuwa mgonjwa zaidi ama iko kwamba ankuwa bora? Yani wewe wajua zaidi, uko naye, mwalala huko nyumbani, wamchunza nyumbani, hebu nipe faida.
Mabadiliko nashukuru yako kutoka leo siku ya 4 nafikiri, lakini hajaanguka. Kwa hiyo mabadiliko namshukuru Mwenyezi Mungu yapatikana.
Mashallah. Hajaanguka?
Hajaanguka, walala vizuri, waamka vizuri, nashukuru alhamdulillah.
Mashallah, mashallah, mashallah. Hadha min fadli rabbi, namshukuru Allah kwa hilo. Wacha tuendelee na tiba. Okay, this is a WhatsApp from Ibrahim's sister. Okay, Ibrahim stays with his mother and his sister. And I received this message on the 25th of January 2020. Okay, so this is the message. I will try to explain it to you in English. All right, so he says, Assalamu alaikum, vipi hali yako? I said, wa alaikum salam, nashukuru. Hamjambo, hatujambo, tunaendelea vizuri. That means this is Ibrahim's sister replying. This is me here. Okay, so I said, mashallah, yote khair. Namwombea ndugu yako afya njema. Okay, and moving downwards, remember it's 25th January 2020. All right, just recently. He says, Amin. Tangu atoke huko hajaanguka. Tunashukuru Allah. All right, meaning from the 23rd of December, he has not fallen. This is on 25th. Okay, so it's more than a week now, he has not fallen. Wiki moja sahi. So he says here, he has not fallen. That's a record. Okay, because he's been falling down, as you hear from the video, almost twice a week. Na kama munavyosema haifiki wiki lazima anguke au? Yeah, she says. Lakini sahi amemaliza wiki nafuu tunaona. Okay. Oh, mashallah. Allah amjalie afya na Allah inshallah amwepushe kula maradhi. Amin. So this is the news I got from Ibrahim's sister that it's past 1 week now. Ibrahim has not fallen down. Okay, before the treatment, before coming to see me, Ibrahim used to fall down twice a week. I think you heard his mom.